Habari za leo mpendwa mtazamaji wa PAM TV, chaneli ambayo inakupa mafunzo makubwa kuhusiana na usalama wa mali yako wewe mwenyewe, watu wako na taarifa. Uelewe dhana ya ulinzi na usalama. Ukiwa unaendelea kuifuatilia chaneli hii, utakuwa upo salama zaidi na kuelewa ulinzi na usalama mahali popote unaoweza kuufanya wewe mwenyewe au ule wa makampuni. Kwa kuwa sasa niko kwenye mwendelezo wa masuala ya makampuni, ninataka kueleza leo makosa makubwa unayoyafanya wewe mteja, haswa pale unapokuwa unahusiana moja kwa moja na kampuni ya ulinzi. Kampuni hizi kama nilivyoweza kueleza kwenye vipindi vingine ni kampuni zilizosajiliwa, zilizopewa hati zote zinazostahili na serikali. Kama unavyoweza kuona hapo juu, hawa ni wale PAM Security and Safety Agency ambao wao wamesajiliwa na wapo kamili kama unavyoweza kuona hapo, japo skrini yetu inaweza isitosheleze sana kuonyesha usajili wao kila sehemu. Naona kama frame zingine zinaendelea kule upande mwingine. Sasa basi, leo nataka niongee kuhusu makosa yanayofanywa na wateja wanaponunua au wanapohitaji huduma za ulinzi kutoka kwenye kampuni ya ulinzi. Makosa hayo, moja ni kuto kujua ofisi za kampuni husika. Kwa mujibu wa sheria ya makampuni yote nchini ya mwaka 2002 inatamka wazi kabisa kwamba kampuni yoyote ile iliyosajiliwa lazima iwe na ofisi zake za kuonekana, yani physical address, kwamba wanapatikana wapi, na yote husajiliwa kuelekea mahali makao makuu yake yalipo, kama vile PAM Security ambao wao wako makao makuu yao ni Mbeya. Kwa hiyo unaweza kuona lazima ujue zile ofisi. Lakini hata kama wangekuwa wanafanya maeneo mengine, basi ile ofisi je, inatambulika? Fanya utafiti, jiridhishe, ndipo ukubaliane na kusaini mkataba. Hii imewaliza wengi na wengi wamejikuta hawana mahali pa kukimbilia mara baada ya mambo kuharibika. Na kushauri mpendwa, ujue hizo ofisi na kuweza kuelewa. Lakini pia vile kujua kama hizi ofisi ni wamesajiliwa, wamepewa vibali na jeshi la polisi vya kufanya kazi hizi. Na kama hawajapewa vibali hivyo, basi huna sababu ya kufanya kazi na kampuni ya aina hii. Mbili, kutokusoma na kuelewa mkataba. Unapoingia mkataba na kampuni, kwanza lazima uelewe kampuni ni mkandarasi, tena ni mkandarasi wa kujitegemea anayejiendesha kwa shughuli zake ili aweze kukamilisha na kutoa huduma bora na zenye ufanisi kwa wateja wake. Kwa hiyo, kwa sababu anakuwa na nia hiyo na makusudio ni hayo, ni vyema zaidi na wewe ukauelewa mkataba, unamtaka yeye afanye nini na unakutaka wewe ufanye nini. Sababu mkataba siku zote utaeleza baina ya pande mbili namna gani tunafaidika, namna gani tunawajibika. Haki gani unastahili, wajibu kwanza, haki baadaye. Wajibu wa mteja ni upi? Haki za mteja ni zipi? Wajibu wa mtoa huduma ni upi? Na haki za mtoa huduma ni zipi? Huo ndio mkataba, usome na kuelewa. Wengi hupenda kupata kamkataba kafupi kafupi ili aelewe haraka haraka na kutupia kule. Ndugu yangu, haya ni masuala ya usalama. Soma mkataba wote na uelewe kwa vigezo na masharti yaliyowekwa ili msipishane wala msigombane njiani. Tatu ni kwamba kujipangia idadi na namna ya ulinzi. Mteja wewe umehitaji kampuni ya ulinzi ije ikufanyie ulinzi, wewe ndio umepanga hapa tunahitaji walinzi wawili, hapa tunataka watatu. Swala sio pesa, swala ni ulinzi na usalama. Ni vyema ukaiacha kampuni yenyewe iliyokuja kukuhudumia ikague, ichunguze, ifanye uchambuzi wa lindo. Tunasema site analysis. Lazima wafanye site analysis ya lindo lako, wachambue lindo likoje, limekaaje, kona zake na vitu vingine, ili waweze kujua positioning na namna ya kuweza kutoa usalama dhidi ya wabaya. Sio wewe unakwenda. Ni sasa mtu anakwenda kwa daktari. Watu wamechukulia rahisi makampuni ya ulinzi. Unafika pale yeye ana majibu. Hivi unaenda kwa daktari ukiwa na majibu. Sasa ukienda na majibu ulienda kufanya nini kwa daktari?
Hizi ni kampuni zimewekwa kwa mujibu wa sheria na ni kampuni zenye weredi, professional companies. Tunategemea kwamba zitafanya vizuri na zitakuletea utaratibu. Mwambie yeye, bwana, tunahitaji ulinzi, lindo letu linaanzia hapa mpaka pale. Yeye ndiye akupe maelezo kwamba hapa tutahudumiaje. Utafika mbali na kupata ulinzi ulio bora. Lakini unapokwenda na majibu, tunataka walinzi wawili, sisi hapa tunahitaji mlinzi mmoja tu. Sasa huo ulinzi maana yake na wewe usaidie kuwajibika, siku vitu vikipotea ulipe wewe, fidia ziwe za kwako wewe. Sasa si wewe ndiye uliyepanga. Ni vizuri sana kuwasikiliza wataalamu ili kuondoa ule mkanganyiko siku tukio linapotokea lililo baya, kwa maana kwamba tulikuachia ukachambua mwenyewe na ukatuambia bana tosha watu kadhaa, tukakubali, tukaanza kufanya kazi na wewe, tukajadili na likaisha hivi. Sasa ulikubali kufanya kazi zetu, na leo kwa nini limetokea hili? Mtu atajikuta anawajibika kikamilifu sana. Nne, tunasema kulipa bei ndogo sana za huduma za ulinzi. I say, watu wanajihurumia sana kwenye masuala ya ulinzi na usalama, kana kwamba hicho ndio kitu cha mwisho. Mfanyabiashara anapanga mpango wake wa mtaji wote mpaka unaisha, hajaweka pointi ya ulinzi. Anategemea akifika kwenye frame za watu wengine atakuta pale watu watampa sapoti ya yeye kuweza kuchangiana. Una mali za mamilioni unataka kuchanga 5,000 ili uweze kulindiwa mali, alafu siku ikiibiwa ukaiwajibishe kampuni. Sasa kwa kuwa huyu ni mtu ambaye anafanya zile biashara, atakubali kufanya kazi na wewe, lakini mwisho wa siku ni kwamba siku ya matatizo yakitokea atatafuta njia ya kutokea. Ndio maana sasa unajikuta wewe ndio utakayerudi nyuma. Unapopanga mtaji wako, fikiria na usalama wa hiyo mali. Watu wengi huwasema wafugaji walio wengi, ukienda kwenye mazingira yao unakuta yeye anakaa kwenye nyumba nzuri, lakini ameweka ng'ombe wake kule 1000, amewazungushia tu pale na mamiba au na vitu gani, zizi alieleweki, usalama kwa lugha fupi ni mdogo. Lakini yule ana heri kuliko wewe unayekuwa unaacha duka mbali. Tena yule anaangalia pale anakuwa karibu, wewe duka liko mbali kilomita 3-4, lakini unategemea upate usalama ulio bora kwa kuchanga shilingi 8,000, kwa kuchanga shilingi 10,000. Fika sehemu jitambue na utambue biashara yako. Sikusemi vibaya, lakini ni ukweli usiopingika kwamba walio wengi hufika sehemu ambapo unajiuliza huyu anauza music system, TVs, whatever ameweka mle ndani, lakini anachanga shilingi 8,000 na ni mkali kweli na hiyo shilingi 8,000. Kwa nini usingeweka ulinzi wako binafsi? Shilingi 300,000, 400,000 inakushinda wewe kwenye faida unazopata. Fika sehemu, jielewe, elewa mambo yako, fanya vizuri, weka bajeti ya ulinzi. Tano, tunasema kutokagua huduma na kusikiliza maneno ya pembeni. Mtu tu kasikia mlinzi leo hakuwepo hapa, hajui kwamba kampuni hizi wanashindana, wako kwenye dimba la utafutaji. Mtu anakwenda pale anasema mbona walindi hapa? Anamtuma mlinzi wa jirani pale aseme yale maneno. Mtu hajakagua, hajajiridhisha, kesho tayari alishaanza kuzungumza. Huo kiutaratibu ni kwamba unavujisha siri ya lindo lako, unawaingiza maadui wengi bila we kujua. Mazingira ya hivyo, kama kampuni iko makini, ni vyema ikakimbia haraka, kwa sababu huyo mtu si mtu mzuri, kwa sababu hataki kusikilizana na wewe. Wakati mnakubaliana mlikuwa wote wawili, kwa nini msiitane mkazungumza? Kwa nini usifanye ukaguzi na kumthibitishia mteja na ni mkandarasi wako, ili aje pale, bwana, hii ni saa 8 usiku nimekuja hapa, mlinzi wako hayupo, mlinzi anatafutwa hayupo. Mtamaliza, mtayazungumza, yataisha na mtaboresha huduma yenu. Sio kutoa taarifa. Ulinzi wakati mwingine ni siri, sio kila mtu lazima ajue mlinzi wako amekaa wapi, unataka nini. Sasa kinachotokea, hayo ni masuala ya msingi sana na kuiangalia. Napenda sana Watanzania tuweze kuwa na usalama wa mali zetu, kwa sababu hakuna kitu kimekuwa kikirudisha nyuma uchumi wetu kama kukosa usalama. Sita, tunasema kumiliki mlinzi aliyeletwa na kampuni. Kampuni imekuletea mlinzi, shilingi ngapi? Mmekubaliana bei. Baada ya kwenda mara mbili mara tatu, kamuona yule mlinzi ni bora sana, ni mzuri, anakupendezesha sana nafsi yako. Unasema unalipwa shilingi ngapi? Nalipwa kiasi kadhaa, mimi nitakulipa kadhaa, ondoka kwenye ile kampuni.
Taondokaje? Mnatengeneza vituko ambavyo yule bwana atakosa nidhamu na kisha atafukuzwa, au vituko vitatokea pale liwe mteja usionyeshe kuridhika kwa ajili ya kuvunja ule mkataba. Unabaki naye yule, wewe humjui alikopatikana. Kampuni hizi hufanya vitu vinaitwa vetting, hupeleleza hadi mwajiri wake wa zamani, nyumbani kwake anakoishi, ili kwamba ikitokea tatizo udhamini wake unajulikana. Wewe umemkuta wapi? Yanatokea madhara, unazosema yule mlinzi wenu aliyetoka kwenye kampuni, tulishaachana mimi na wewe, tunajuana wapi? Hili nalo hupelekea sana watu kuingia hasara na kuleta majanga makubwa, mnakorofishana hadi na kampuni. Hilo ni kosa lingine. Lakini pia ingine ni kumng'ang'ania mlinzi asihamishwe lindo lake. Mtu anakwambia bwana, huyu ndiye tunamtaka. Yaani ukija kumhamisha huyu, mkataba unakufa. Wewe unamjua, unamfahamu huyo mlinzi, unafahamu ni vigezo gani tumempa sisi kama kampuni ili yeye asitende, yani vigezo vyake anavyoendesha pale ili tutoe usalama, tumemwekaje? Wewe ndio unavijua hivyo vigezo, sisi ndio tunavijua. Kampuni inajua huyu mtu wake ana vigezo gani. Akienda kinyume na vile vigezo, acha wao wamhamishe. Unapolilia akitokea madhara, na utakuwa kubali kugawana hasara na kampuni. Kampuni inajua, iachie kampuni, acha kumng'ang'ania nani? Mlinzi. Zingatia huduma uliyokubaliana iliyoko kwenye mkataba. Nane, tunasema kuogopa gharama za ulinzi. I say, Watanzania tulio wengi tunaogopa sana kuweka ulinzi kwenye ofisi zetu, kwenye biashara zetu, kwenye taasisi zetu. Tunasema ni gharama kubwa. Mfano unakuta ni shule. Shule imeweka walinzi wake yenyewe, afu inasema ni gharama ndogo. Kuna gharama gani ndogo? Unamlipa shilingi 300,000 kwa mwezi, unatakiwa umlipie kodi, NSSF na vitu vingine. Gharama gani ndogo? Ukipandisha mshahara wa mwalimu, lazima mlinzi naye ni mtumishi wa pale, umlipe tena, uongeze. Gharama za payroll zinakuwa kubwa. Wakati ungefanya outsourcing, ungechukua chanzo kutoka nje, kingekusaidia sana. Alafu pia vile vile unaondoa gharama. Kwa mfano kama kwenye shule ni hatari zaidi. Mlinzi ambaye ni wa shule hiyo hiyo anaweza kufanya taratibu zozote zile. Kwa uzoefu tunaona shule nyingi walinzi ndio wanatorosha wanafunzi mpaka wanapata matatizo. Lakini ukiweka kampuni, kampuni inabadilisha kila mtu kila leo, mwanafunzi anawezaje kumzoea? Labda kampuni ya wazembe tu ndio inaweza ikafanya hivyo, lakini inayojua nalinda mtoto lazima ijue namna ya kubadilisha, kwa sababu baada ya kukaa muda si mrefu anaanza kupewa pewa vimandazi, anapewa pewa VF20, VF2. Watoto wakitoka nyumbani huko wanakuwa na viela, wanawaonga honga, wanatoroka pale. Watoto wa kike unashangaa mtoto amepata mimba shuleni. Ameipataje mimba shuleni wakati ulinzi upo na ni ulinzi wako mwenyewe? Lakini ukiwa wa kampuni tayari una neno la kusema. Gharama ya ulinzi inajimaliza yenyewe ndani kwa ndani, haswa pale unapofika sehemu umeajiri kampuni iliyo makini. Kama ni kwenye biashara yako, kumbuka mlinzi pale anatumika kama customer relation. Anahusika ni afisa mahusiano wana wateja. Akiwa pale nje anaweza kuwaelekeza mambo mengi, lakini pia vile vile anaongeza hali ya wateja kulisogelea duka lako, kwa sababu wateja wanaona wako salama kwenye hilo duka na wanakuona wewe uko serious na mali yako, lakini pia mali yao wateja na wateja wenyewe. Kwa hiyo hela itaingia yenyewe mle mle baada ya pale. Na tumeona hili kwa uzoefu tulionao na utafiti tulionao, tumegundua kabisa kwamba biashara yote iliyoweka ulinzi, achana na nyie mnaokusanyika mko 10, 20, 30, mnataka mlinzi mmoja kwa 8,000 8,000, hauwezi kuleta mafanikio hayo ninayozungumza. Nazungumza na mteja yule ambaye ana mlinzi wake mlangoni. Huyu ameona, tumeona akipata ufanisi mkubwa sana na mwisho wa siku kuanza kufungua biashara zake na kukua. Huu ni ushuhuda wa wazi, upo, wafuatilie utaona. Na ndio maana wajanja wote wanaojua biashara huwa wameweka mlinzi wa kwake mwenyewe pale mlangoni kwa ajili ya kuweza kupata faida zote zinazohusiana na mlinzi. Tisa, tunasema kutokujua matumizi ya mlinzi awapo lindoni. Hili ndio kosa lingine ambalo nalo. Lakini njia ya kujua ni ule mkataba. Ukisoma ule mkataba vizuri utajua ule mlinzi pale ana kazi gani na amekuja kufanyia nini.
Wengi hawajui, anajua tu anatakiwa kusimama pale mlangoni, anatakiwa afanye hiki na kile. Kumbe ukweli ni kwamba mlinzi ana kazi zaidi ya moja anapokuwepo pale mbele. Cha kwanza, anafanya kazi ya kuzuia wahalifu. Uwepo wake tu na uniformu yake anazuia, lakini anafanya kazi ya upelelezi pale kuhusiana na wabaya wote wanaokuelekea kuja kwako. Tatu, anafanya kazi ya kulinda mali ambayo hii ndio imezoeleka na ndio mnaifahamu. Lakini nne ni mtu wa mahusiano na wateja. Kwa hiyo unaweza kumpa maelekezo ya nini unakitaka wakati huu na kisha ukapata ufanisi mkubwa kupitia yeye. Mambo yako mengi ambayo unaweza kuyatumia, kawaelekeza watu cha kuchukua ni wapi, aingie mlango gani, aweze kufanikisha jambo gani na vitu vingine. Lakini kingine, hata nyumbani anakaribisha wateja na kusimamia taratibu na sheria zilizowekwa za community au za ile jamii inayopatikana pale. Kwa hiyo matumizi ni mengi ya mlinzi. Watu hawajui matumizi yake, na ndio maana wanajua ni kulinda tu na kusimama nje. Zipo kazi nyingi ambazo ukiwa na mlinzi unakuwa umefanikiwa. Nazungumzia mlinzi kutoka kwenye kampuni na sizungumzi kuhusu mlinzi unayeweza kumuokota tu barabarani. 10, kutokutumia teknolojia za usalama au kutokujua umuhimu wa teknolojia ya usalama. I say, kwa sasa hivi watu wengi wameamka, unaenda pharmacy, unaenda ofisi mbalimbali, watu wamefunga CCTV camera. Vizuri sana, hongereni sana. Lakini mmezitumia kama tiba badala ya kutumia kama kinga. Zile ni kinga, ni upelelezi, lakini pia ni tiba kwa matatizo ya kihalifu. Umefunga CCTV zako ziko pale, zina rekodi. Tukio limetokea, unakuja kushtuka ni wiki moja, mwezi mzima, ndio unakwenda pale unakagua. Nguo za wanangu hazionekani, nguo fulani fulani, tuingie kwenye chumba cha kukagua. Hii ni matumizi mabaya ya hizo kamera, unatumia kidogo sana. Kamera inatakiwa ikupe real time event, ikupe tukio la wakati huo. Sasa ndio maana sasa hivi utawekewa internet italink kwenye simu yako mahali popote ili uweze kuangalia. Lakini je, ni kweli muda wote wewe jicho lako litakuwa kuangalia CCTV wakati uko kazini kwako? Sasa basi, hawa unatakiwa uiambie kampuni ikulindie kupitia mfumo wake unaopatikana kwenye control room zao. Hawa watu huwa wana kitu kinaitwa MRT, Mobile Response Team, ambayo ina kutokana na control room itakachowaelekeza kwenye nyumba yako, watakimbilia lile tukio na kufanya hivyo kwa masaa 24. Kwa mfano, PAM Security and Safety Agency iliyoko makao yake makuu Mbeya, Mbalizi Mbeya, ina control room yake ambayo inaweza kukusaidia wewe kwa gharama ndogo sana ukapata kuangaliziwa kamera zako muda wote, alarm zako muda wote, na kuweza kujipatia teknolojia iliyo safi kuliko kawaida. Kwa hivyo ni vizuri sana ukawaangalia pale na wakatuma timu yao pindi wanapoliona tatizo limetokea kwenye mazingira yako, na hivyo ikawa ni kinga badala ya tiba. Kumbuka kwamba kinga ni bora kuliko tiba. Tiba inatumia gharama kubwa sana, mpaka ukaanze kumtafuta mtu aliyepotea mwezi mzima. Sawa, una picha naye, lakini mpaka uweze kuja kuichukua hiyo picha yake ni lini? Mpaka uje umkute alikokimbilia ni lini? Lakini ukitumia mfumo kama huo unakuwa umefanikiwa pakubwa sana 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 sana. Wapendwa, haya yalikuwa ni machache katika kuwakamilishia na kuwakumbusha kuhusu usalama. Usalama ni uti wa mgongo wa kila kitu unachofanya. Uwe unalima, uwe una duka, uwe nyumbani, usalama ni kila kitu. Uwe wewe mwenyewe, usalama ni kila kitu. Kwa matumizi ya CCTV camera tuyaweke katika hiyo alarms, RFIDs, apps za usalama zipo, lakini pia kuna button kama vile panic button. Unapokuwa umeshtuka unaweza kuzishtua zile na zikakusaidia kwa kutumia MRT, yani Mobile Response Team, ambazo zinakuwepo zikakusaidia mahali popote ulipo, na kwa hivyo ukawa salama kabisa kabisa. Karibu PAM Security and Safety Agency kwa huduma bora na fanisi, huduma za ulinzi kiteknolojia, ulinzi wa kutumia askari na ulinzi kutumia mitambo, lakini pia vile vile huduma za utunzaji wa funguo Watu wengine hawajui hizi huduma, lakini zipo PAM. Unatunza funguo zako ila za ziada, au unaposafiri unaweza ukaacha funguo hapo kwa gharama ndogo na nzuri kabisa na kwa usalama wa hali ya juu. Lakini pia vile vile mambo ya response, kukimbia haraka kuitikia miitikio ya aina mbalimbali pindi tatizo linapotokea, watakusaidia sana PAM Security and Safety Agency. Nakutakia kila laheri katika kuhakikisha usalama wako binafsi, taarifa zako na watu wako zinapatikana na mali zako zote. Asanteni kwa kunisikiliza.